Tunafanya kazi kwenye mikoa mitano yote ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Kagera. Sasa kwenye swala la upandaji miti, kutokana na umuhimu wake kama sehemu, kama moja ya kazi za taasisi, tumeamua kuanzisha tuna Central Nursery au bustani kuu ziko kwenye kila mkoa, na kila bustani ina mkakati wa kuzalisha miche milioni 1, na hiyo miche yote itatawanywa, itagawanywa kwenye wilaya zinazo za mkoa husika. Kwa hiyo zitaendelea kugawanywa kwenye mikoa yote ili kila wilaya ipande kwenye maeneo kama haya tunayoyaona leo. Tunaendelea, sisi kwetu inaendelea mikoa yote mpaka siku ya kilele cha upandaji miti ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 4, tutakuwa tushafikia malengo yetu ya upandaji. Tunatarajia ikifika Disemba tuwe tumeshasambaza miche yote kwenye maeneo ya upandaji, ili ikifika tarehe mwezi wa 4 tuwe tumemaliza miche yote milioni 1 kwa kila mkoa. Kwa wilaya ya Ilemela na Nyamagana tayari kuna miche iko bustanini, iko tayari kwa ajili ya kuchukuliwa kwenda kupandwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa shule, watu binafsi, taasisi waje kwenye vitalu vyetu kuchukua miche kwa ajili ya kupanda, hasa kipindi hiki ambacho mvua zimeanza.
Naitwa Ambrose Shirima, mhifadhi misitu TFS wilaya ya Nyamagana. Hii bustani tunasema ni Central Nursery kwa ajili ya kuzalisha miche ya kusaidia jamii za wilaya za mkoa wa Mwanza ambazo ni wilaya ya Misungwi, wilaya ya Kwimba, wilaya ya Nyamagana, Ilemela, Magu, Ukerewe na Sengerema. Jumla ya miche ambayo tumezalisha hapa ni 150,000 ya aina mbalimbali. Kuna mingine ambayo imeshaanza kufikia muda wa kupandwa ambayo ndio wameanza kuchukua leo, na wengine wataendelea kuja kulingana na jinsi mvua zinavyonyesha katika maeneo yao.
Naitwa Alex Julius, ni mhifadhi wilaya ya Ilemela. Kwenye wilaya ya Ilemela tuna mpango kila mwaka tunapanda miti zaidi ya 100,000 kwenye taasisi mbalimbali, hata watu binafsi huwa tunawapa wanapanda. Na mojawapo ya taasisi ya serikali ambayo ni hapa katika mlima tumeanza kugawa miti, lakini pia kuna maeneo mengine kama shule. Hata leo shule ya Kiseke, shule ya msingi itapata miti kwa ajili ya kuboresha mazingira na pia kufundisha watu kwamba umuhimu wa mazingira ni nini. Pia kuna terminology au kuna maneno yanasema mti na mtu au mtu na mti, kwa maana vyote vinategemeana, yaani ukiondoa kimoja kingine kina suffocate au kinapata shida. Na tunaendelea kusambaza miti kwenye taasisi za serikali, na pia tunahamasisha watu binafsi kwenye maeneo ya wazi, hata kwenye kaya. Kwenye kaya angalau mtu apande miti mitatu ya matunda na miti miwili ya kivuli kwa ajili ya mazingira na pia kwa afya yake.
Ni jambo ambalo ni agizo kweli la serikali, lakini ambalo hata viongozi wa serikali wenyewe wanalifanya kwa vitendo. Ni wahakikishie sambamba na kazi hii ambayo leo tunaifanya hapa ya upandaji miti, bado tutaendelea kwa zamu kwa maeneo mengine ambayo kama mnavyoona upande ule wa ng'ambo wa Kiseke kule, tukiangalia kuna baadhi ya maeneo yapo wazi, lakini vile vile upande mwingine kama ukiangalia huku chini upande wa Masanza na sehemu nyingine zilizobaki, tutaendelea kwa zamu hivi hivi. Niwashukuru sana wataalamu wa Wakala wa Misitu Tanzania TFS ambao baada ya kuwagusa tu kwamba tuna ajenda ya kupanda miti kwenye hili eneo ambalo upande mwingine linapakana na majengo tengefu kwa magonjwa ya milipuko na upande mwingine mahakama kule chini ambako kote huko tutaendelea kupanda miti. Basi wao walikuja haraka sana wakatutafutia miti ya haraka haraka aina ya mijohoro na miti mingine, jumla ya miti.